Ukweli wa mambo nitausema. Nimemsikia Amos Kingi akimzungumza Raila. Mimi binafsi niliwahi kumsaidia Raila kwa mambo mengi katika siasa zake za miaka mingi iliyopita, na alikuwa ni mtu wa sawa kabisa. Na wakati wangu mimi sikuwahi kuona ubaya wake. Nilipoanza kuona ubaya wake niliepukana naye. Lakini jambo la kushangaza, Amos Kingi, wewe unakuja na stori za kutuambia kwamba Raila Odinga ameweza kupeleka watu State House na ni watu kutoka Nyanza, na siku zote hizo uko nayo ulikuwa ukiyaona, lakini ulikuwa huyasemi. Kwa vile wewe sasa wakati huo ulikuwa kwenye mfuko wake, ulinyamaza. Nyinyi wanasiasa ni viongozi ambao mnapenda kusema urongo, mnapenda kuleta unafiki, mnapenda kuzua maneno mnapokuwa mumekabwa. Kwa hivyo hivi leo wewe umemjua Raila kwamba Raila si mtu mzuri, na ulimemjua wakati ulipokuwa naye, na umemjua wakati yeye alipokuwa saa zote yuenda wapi? State House. Kilio chako ulikipeleka, lakini hakukisikiza wasema, lakini hukuweza kuyatangazia hayo kama ulivyoyatangazia sasa. Umeyatangazia sasa kwa sababu ya siasa zimeanza, na wewe siasa zako unapiga sana kwa upande wa mambo ya ardhi. Unazungumza haya wakati wa siasa zikianza, lakini wakati wa siasa zikiwa hakuna, ama siku za election hakuna, huwa unakuwa kimya kabisa. Kwa hivyo wewe ulikuwa ni maji baridi ulipokuwa na Raila, na wakati huo ulikuwa ukimjua Raila kwamba akinufaishisha sana watu wa Nyanza, lakini ulinyamaza kimya. Kwa hivyo sasa wasema kwa sababu huna tena bao. Wacheni kudanganya watu. Wewe Amos Kingi ambaye ni mkubwa wa paa, ama sielewi kama ni mkubwa kama vyovyote vile, wacheni kudanganya watu na mwatoa statement sasa za kupinga hawa wakubwa. Mimi binafsi simpendi Raila, ule ukweli wa mambo. Mimi binafsi simpendi Raila kwa mambo anayoyafanya hivi sasa, simpendi kabisa yeye as a person, kwa sababu hakuangalia maslahi ya pwani. Lakini linalonishangaza mimi ni kuwa wewe Amos Kingi sasa unatoa kilio, unayasema maneno ambao ulikuwa ukiyajua, unazungumza maneno ambayo wakati wewe ulikuwa uko naye. Wacheni, wacheni, wacheni unafiki. Nyinyi viongozi ni mnasimama hapo kwa maslahi yenu. Hivi sasa huna chako, unatafuta ndia ya kupata cheo hivi sasa. Twayajua yote hayo.